Ndio hiyo pepo limemaliza. Mleta hapa katikati hapa. Bebeni. Na hapa wahudumu. Shika. Beba huyu mama. Mleta hapa. Yaani nataka nikuonyeshe nabii, neno la nabii likidondoka hapo ta, ni kama tu maji. Nikisema hapa inaamka saa hiyo hiyo, hata kama uliuawa, hata kama anasema utakufa ukufi. Unasema hakuna mtu kufa hapa. Shetani mbaya, msichana mdogo lakini kamkaragaza hapo ili ubebwebwe na watu. Badala ujibebe, ana miguu yake lakini toa tu tama kuisha. Kwa hiyo mwili hauna nguvu, mlemavu tayari.
Msaidie nabii. Msaidie baba.
Wanasema rapasa kataraboshi. Aha, funga macho. Niangalie. Niangalie hapa. Hapa hapa. Niangalie. Ehe. Angalia. Kupitia macho yako kuna dawa nakupa. Wewe angalia tu hapa. Itaingia mpaka kwenye miguu kila sehemu na angalia macho. Look. Ehe. Simama. Sogea. Toa mic. Njoo. Simama. Leta mkono. Simama. Leta mkono, simama. Angalia. Njoo, njoo. Hey! Wapungie namna hii. Funga kule, funga kule, funga kule, funga kule. Njoo, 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 nifuate. Ni Bwana, ni Bwana. Bwana ni Bwana. Bwana ni Bwana. Hakuna mwingine kama wewe. Hebu sema, sema Bwana. Haya. Hakuna mwingine. Hakuna mwingine. Hakuna mwingine. Amen. Dada, unaitwa nani?
Cecilia.
Unaitwa Cecilia.
Cecilia.
Na kuondolea allergy ya mapepo kuanzia saa hii. Nimesema tu nionyeshe mamlaka tu kwanza. Sasa nakufukuzia hiyo allergy itoke ndani yako. Chomoka kwa Yesu. Leta maji Amerika. Chomoka haraka. Nisikusikie tena. Mnyanyue. Nyanyuka. Simama tayari sasa. Kunywa maji. Njoo. Jana, ilianza juzi jana.
Ndiyo, juzi.
Jana juzi.
Ndiyo.
Kwa hiyo juzi ulikuwa busy jana.
Jana nilimpeleka hospitalini akapewa dawa, akachomwa sindano, akaruhusiwa. Asubuhi nikaona tena hali inazidi kuwa mbaya.
Na
Nikamwambia twende kwa Nabii namba 7.
hiyo ndio mwisho. Amepona sasa hivi tayari. Na hakuna tena hiyo allergy imeisha.
Amina.
Yaani unakujua pepo inakuficha kila sehemu unabebwa. Hebu kimbia mpaka kule. Nenda, nenda, kimbia mpaka kule.
Umepona sasa mwanangu. Unajua hata kuimba? Unaweza kuimba? Mwimbie Mungu wimbo moja, mpe mic.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, kuna mwingine kama wewe. Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Amen. Okay, nenda sasa kakae, nenda kakae na rafiki yako, nenda kamshukuru huyo rafiki yako alikuleta. Alikuwa anahangaika na wewe na mambo ya hospitali. Nendeni mkakae sasa, nendeni mkakae.
Baba amechukua,
Amechukua nini wakati alishakufa?
dadangu aliipeleka.
Alipeleka ni ya kwake.
Ilikuwa kwake.
Sasa kama yuko kwake na ilikuwa ni mali yako, anaipeleka wapi?
Mimi sikuweza kukaa nao tangu nilipo kabisa, sijawahi kukaa nayo.
Hujawahi kulogea. Mmehifadhi tu.
Na sijakaa nayo, ilikuwa kwa dadangu.
Baada ya kupokewa hiyo kibuyu, mimi nilimwambia dini yangu hairuhusu kukaa na mganga, kwa hiyo kama utakaa na kibuyu mimi sikai na wewe. Akairudisha kwa dada yake, dada yake akaipeleka kwa babu yake.
Ah, kwa mume wako alikukataza.
Ndio.
Ndiyo.
Nashukuru kwa kumtii mume wako.
Amin.
Aliposema sikai na mtu mwenye kibuyu, na ukasema ikakae kwa dada.
Amin.
Can I prophesy? Can I pro? Pro. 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 Can I prophesy? So, dada amepeleka kufanyia nini? Anaendeleza kazi.
Hapana.
Ameenda kufanyaje?
Ameenda kuiweka huko Tanga. Ikachukuliwa na babangu mzazi.
Baba naye akachukua. Umeridhika?
Na ndio.
Umeridhika? Umeridhika alivyofanya?
Ndio.
Aha. Sema Yesu nakupenda.
Na Yesu naongera.
Sema Yesu nakupenda. Sema tena Yesu nakupenda.
Yesu nakupenda.
Oh, na wewe?
Nakupenda.
Nani Esther?
Esther ni rafiki yangu.
Yuko wapi Esther?
Yupo Moshi.
Mlikutana lini?
Juzi.
Mlikuwa mnafanyaje?
Babake alikuwa anaumwa, tukaenda kumuona hapo hospitali.
Ah. Nikwambie Esther ikoje?
Niambie baba.
Anafanana na wewe. Naye alipewaga kibuyu. Na ndio maana una
Ni kweli.
hivi kweli unarudiana na yule baba kweli? Narudiana kwa sababu kuna nabii nilienda hivi na hivi na hivi. Na mimi niende. Unakumbuka mlikuwa mnaongea?
Ni kweli.
Niwafuatilie mlikuwa mnaongea. Twende pale tukakae tukapate Pepsi. Wakati mnapita sehemu, mlipotoka mahali naona sehemu mmepita mkapata soda.
Ndio.
Mkawa na kuna chips.
Ni kweli.
Wakati mnaongea, mlikuwa mnaongea mpaka habari zangu na mnaongea habari ya baba huyu.
Ni kweli. Ni kweli.
Na Esther alikuwa anakushangaa sana, lakini wewe ungemwambia narudi.
Ni kweli, yeye alikuwa hataki nirudi.
Can I pro? Pro. Can I pro? Pro. Can I pro? Pro. Subiri kwanza. Bukuku. Esther, Bukuku, Esther, Bukuku. Esther, Esther. Naona linyoka liko kwenye tumbo lako.
Ni kweli naumwa.
Sio kuumwa, yaani naona kitu kama hiyo kibuyu, yaani kubwa iko nzito hivi kwenye tumbo.
Saidie Pastor. Maana
Na unafiwa na watoto hata mimba inakutoka.
ni kweli.
Umetoka mimba ngapi?
10.
10. Kibuyu ni mbaya, sema kibuyu ni mbaya.
Kibuyu ni mbaya.
Piga kibuyu! Piga kibuyu! Piga kibuyu! Piga kibuyu! Piga kibuyu! Piga! Piga! Majeshi, piga kibuyu! Majeshi! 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 Naondoa hiyo roho inakula watoto. Watoto 10 sio mchezo. Haya. Wewe mzee, una mtoto na wangapi? Watoto wangapi na huyu mama?
Mmoja tu.
Haya. Leo namaliza hiyo kesi. Mzee, nataka kutoka hapa.
Na
Si nataka kurudiana na huyu dada.
ndio.
Nataka mwaka ujao mlete mtoto.
Ndio.
Yaani nataka mpaka mwezi wa 3.
Amen. Sawa.
Nataka mimba, nione mimba.
Sawa. Sawa, sawa. Sawa.
Unanielewa?
Sawa baba.
Roho inakula watoto tumboni. Hauna ruhusa mzee. Naomba majabirika. Simama sasa. Njoo. Njoo hapa. Wika, weka, weka ndani, weka.
Weka sijui.
Weka, weka, sio weka, weka.
Sijui.
Weka. Weka. Mama, nimemuua huyo kitu hamna tena.
Amen.
Nisikilize. Mwezi wa 3. Mwezi wa kwanza na wapa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Ile ya tatu. Mnasikia?
Ndiyo.
Mnaishi wapi?
Njia panda imo.
Imo. Nataka mtakuja hapa ukiwa na mimba.
Amina.
Mwezi wa ngapi?
Watatu.
Nije nibariki mimba alafu uzae sasa kwenye miezi yako.
Amen.
Sawa? Umesikia?
Sawa baba. Sawa baba.
Kamwage maji ya birika kwenye ile sehemu yako karibu na stendi.
Ndio. Ndio dada.
Juu juu kidogo.
Ndio.
Stendi ya hiyo hapo.
Sawa.
Una nyumba hapo.
Ndio na nyumba baba.
Unaishi hapo hapo.
Ndio.
Lango la kutokea kwa hapo.
Ndio. Sawa.
Opposite na shade ambayo iko upande ule.
Kweli dadi.
Ni hapo.
Ni kweli.
Utapeleka maji ya birika, utamwaga pale kwa sababu kuna roho ya mauti na mafarakano na shida.
Ndio. Ndio. Ndio baba.
Na kuna mchungaji amekuja kuomba hapa apachukue kama hujawahi. Kuna mchungaji amewahi kuja akalala hapa.
Ndio.
Unamkumbuka?
Wanakuja kuomba.
Anakuja kuomba na kuna mwingine ameshajimilikisha pale. Na utakuja utazunguka huyo akikena nako kukimbia. Huyu anakimbia. Huyu ametoka Dar es Salaam muda si mrefu.
Ni kweli.
Umetoka Dar es Salaam muda si mrefu. Wewe unazunguka kwa sababu hauna makao.
Ndio.
Sasa ile nyumba kuna mchungaji anaomba tena yule kwamba anakushauri mwachane na huyu. Anataka angechukua ile nyumba.
Ndio.
Sijakwambia mwache mchungaji.
Hapana.
Kaa naye lakini kwa makini.
Amina dadi.
Maana anafika ni hapa umenipa, hapa umenipa, hapa umenipa.
Ndio. Amina.
Hairuhusiwi. Hiyo nyumba ya kwako na watoto.
Amina. Amina.
Sawa?
Amina.
Acha na wewe kukimbia. Iwe ni mwisho. Maana umezoea kukimbia kimbia. Mwisho.
Sawa. Anatoa sana hela huko kwa wachungaji. Mchungaji amekuja juzi akasema tutoe 1,300,000 kwa ajili ya kunifanya nipate watoto.
Mimi ndio mchungaji wenu sasa hivi. Hamtoi hiyo milioni. Hiyo habari ya hela ya kuombewa mambo ya hela na nini?
Ndio.
Ngoja kwanza.
Ndio.
Deliverance ifanyike. Anapeleka wapi hela wakati mnaumwa? Umeshatoa? Wewe unafanya biashara gani?
Tunauza vioo.
Vioo.
Ndio.
Umetoa shilingi milioni 1 na laki ngapi?
1,300,000.
Na laki 3.
Ndio baba.
Pastor aliwahi kuambia huyu mtaachana naye. Pastor amewahi kuambia huyu msirudiane naye. Najua yote mnayoongea.
Ni kweli.
Na ndio huyu anachukua na hela.
Ndio.
Sasa ukitaka kujua mimi ni nani, mkafanya tena vurugu.
Ndio.
Na huyo mchungaji. Nafunga hiyo kanisa.
Amen.
Dakika.
Amina.
Manabii wanaweza kufunga. Mimi natamka neno kwamba hiyo church naifuta. Maana namwonea huyu huruma na huyu.
Ndio.
Wanataka wawe wa huyu aondoke na huyu abaki ili akuchukulie nini? Maana huyu akiwepo nyumba haiendi. Mama akiwepo ni mlinzi mmoja makini sana. Yaani ulinzi wa mwanaume mwanamke. Sasa anamwambia ni mchawi hafai, anafaa huyu. Na ukitaka kujua anafaa.
Ndio.
Nimefika hapa mwezi wa 3 kakuja hapa tumbo mtoto.
Ndio. Ndio. Amen.
Na mtaanza kuwa na amani na wewe, jitahidi kuwa na amani na mume wako.
Amina.
Maana unajidai mjuaji sana. Mara Dar es Salaam, naenda Kongo, wewe. Unaenda kutafuta nini Kongo, mume wako unamwacha hivyo?
Nisaidie.
Eh?
Nisaidie.
Kibuyu unakusumbua? Kibuyu! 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 Kibuyu!
Napokea.
Huyo malaika ataenda kumuua adui wako.
Napokea baba.
Nisikilize vizuri.
Ndio baba.
Na hii ndio ishara ya kwamba atawawa.
Ndio baba.
Maana mbona adui ambaye ameloga miguu yako, ameloga kichwa chako, ameloga pesa yako, ameloga kila kitu chako. Na anamjua kwa jina lake.
Ndio baba. Ndio.
Mungu ananiambia kuna malaika leo utaondoka naye. Kwa sababu akivuka mwaka atakutesa tena.
Napokea. Ndio. Ndio.
Mungu anataka ammalize mwaka unapoisha, adui wako hao wameisha katika maisha yako. Leo utaenda na huyo malaika. Na ili ujue kwamba nabii kasema, na nitajuaje kwamba adui atakufa?
Ndio.
Utakapoenda leo, utakaposhuka kwenye hais, kwanza kuna sehemu utaenda baadaye jioni ambayo utaenda, sio kwako.
Ndio baba. Ndio. Ndio.
Naona kuna sehemu ambayo utaenda kwa marafiki zako.
Ndio.
Utabebwa na toyo.
Ndio.
Naona toyo ambayo inakubeba na kubeba. Hiyo familia ambayo utaenda kuna mtu yupo ambaye unafahamiana naye, na wakati fulani alikuwa anakuja kwenye huduma, na muona mama mweusi mnene.
Ndio baba.
Wakati unaondoka, utakapofika kwenye maeneo yale, wakati unaondoka, utakutana na msiba, sehemu ambapo ameweka msiba.
Ndio.
Utakapokutana na msiba, mwambie simama.
Sawa baba.
Utasimama dakika moja kando na msiba. Alafu unaambia twende, maana ilikuwa kuna kitu naangalia.
Ndio.
Mungu akaniambia alichokuwa anaangalia, alikuwa anashiriki msiba ujao wa adui wako ambaye anakutesa.
Ndio.
Hey, can I prophesy? Can I pro?
Ndio baba.
Na ili ujue kabisa kwamba atakufa na unamjua jina, kitakachokupa kwamba ataondoka ni msiba ambao utaenda na utakuta huo msiba unafanyika leo jioni na kuona ukiwa juu ya pikipiki.
Ndio. Ndio baba. Ndio baba.
Ngoja nikwambie, mwaka huu mwezi wa tatu na kuanzia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu itakuwa ndio mwisho wa shida zako hata kwa watoto wako.
Napokea.
Na kuona mama, mwaka wako wa kupendeza.
Nashukuru baba.
Naona unateseka sana.
Napokea baba yangu. Napokea baba.
Nisikilize kwanza.
Napokea.
Ninachoona, wamechimba shimo kwenye sehemu ambayo unataka kusema ya kwako. Kuna sehemu unang'ang'ania ni ya kwako ambao ulipewaga. Kuna mtu ananyang'anya. Kuna wanaume wanaotaka kuchukua.
Ni kweli baba. Ni kweli baba.
Wamechimba pale katikati.
Ni kweli baba yangu.
Wamechimba pale katikati.
Ni kweli baba yangu.
Na kwenye pembe ya kwanza kaskazini kuna sehemu kwenye mti.
Ni kweli baba yangu. Ni kweli baba yangu, naomba unisaidie.
Alafu naona sehemu ambayo wamechimba. Wamefukia nyoka mwekundu.
Naomba unisaidie baba.
Wamefukia nyoka mwekundu.
Naomba unisaidie baba.
Ndio maana unashinda hiyo kesi, unakuja tena inapanguka.
Naomba unisaidie baba yangu.
Leo hii kitu ambacho nafanya, namaliza maadui wa watoto huduma hiyo na maombi.
Ni kweli baba.
Sawa.
Amen, amen.
Umewahi kufanya mambo ya huduma?
Amen.
Hujawahi kwenda Kongo?
Ndio.
Hujawahi kuombea mtu? Hujawahi kuhubiri?
Sijawahi kuhubiri.
Naona sasa. Katika ulimwengu wa roho naona uchungaji ndani yako.
Amen, amen.
Uchungaji.
Amen.
Eh?
Mume wangu baba.
Ni ajabu. Unamjua Anton Lusekelo?
Ndio namjua.
Ni nani wako?
Ni mchungaji wangu.
Wewe ni kanisani huko kanisa hilo?
Mimi nimetoka Dar es Salaam.
Wewe umetoka Dar es Salaam.
Ndio.
Wewe unasali kanisa gani?
Nasali kwa mzee wa Upako.
Kanisa la Mzee Upako.
Ndio.
Mzee Upako ndio mchungaji wako.
Ndio.
Can I prophesy somebody? Can I pro? Can I pro? Can I pro? Mungu ananionyesha kuna kitu ya mchungaji kwa ndani yako,
Amen. Amen.
lakini muda umeenda.
Amen.
Kaa karibu na watumishi.
Amen.
Na leo nakuombea amani katokea kwenye maisha yako.
Amen.
Na kuna watu ambao walikuwa wanakudanganya dhidi yako na mke wako.
Amen.
Kuna mambo mengi ambayo umepata ushawishi vingi sana.
Amen. Amen.
Lakini mimi nakwambia yeye inawezekana hajui.
Amen.
Lakini kuna watu wamekushawishi shawishi shawishi, wengine wengine wengine, kwa sababu yuko Arusha, wewe uko Dar es Salaam, mama yanatokea, mama yanatokea. Kama unataka kuvunjika moyo, hakuna kuvunjika moyo, huyo ndio mke wako.
Amen.
In Jesus name. Najua umelia sana.
Sana.
Najua unambeba sana.
Sana.
Lakini hajui.
Ndio.
Na hajawahi kufahamu sana.
Ndio.
Lakini umembeba sana. Huyu mama anagombea sana. Jesus. Anagombea sana.
Ndio baba.
Endelea kuomba.
Ndio baba.
Endelea kuomba. Kuna vitu tu ambavyo itatendeka kwa sababu ya umbali fulani.
Ndio baba.
Lakini kuanzia mwaka unaokuja, maisha ambayo utaishi mama utakuwa ni kama ya uchumi.
Ndio. Ndio baba.
Amen. Amen.
Dar es Salaam, Arusha, Nairobi. Ilikuwa kuna biashara alikuwa anataka kama kufanya mfanye.
Ndio, ndio, ndio prophet.
Unamfahamu eh?
Ndio.
Kuna kitu Mungu anataka kufanya mwaka huu unapoanza, hiyo biashara inaenda kukaa sawa sawa.
Napokea, napokea, napokea.
Nani umewahi kuanza kutengeneza kampuni ya ujenzi?
Amen.
Umewahi kuanza kutengeneza kampuni?
Ndio, nimewahi kwa.
Inaenda kutokea.
Amen.
Inaenda kutokea. Na Joni wote mnafahamu.
Wote nawafahamu. Tunakaa karibu nao.
Okay, Zakaria.
Zakaria namfahamu.
Aha. Can I pro? Can I pro? Pro. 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 Can I? Unachezewa. Kwanza sina mambo mengi ya kuongea nao. Wanakuchezea nyota yako. Yaani wewe unaweza kwenda, watu wengine wanaenda kufanikiwa kwa ajili yako.
Nisaidie.
Kwenye mambo ya shule haieleweki. Kwenye mambo ya kazi haieleweki. Kwenye mambo kwenye familia haieleweki. Eh? Na mama hajabadilika. Na mama hajabadilika. Nimfungue huyu kaka akae sawa sawa. Ni huyo anamtuma anatembea. Narudisha nyota yake kuanzia leo. Alafu huyu walikuwa wanakula utumbo. Yaani anaumwa, anatembea haelewi chochote. Huyu. Tunaona hata naona. Huyu yaani mashetani wamemiliki mpaka ile sehemu inayotengeneza usingizi. Kwa hiyo hata kulala inakuwa ni shida. Nimekuponya tangu saa hii kwa sauti ya kinabii. You are free right now. Umetoka wapi?
Nimetoka Likamba.
Nani alifariki?
Kuna bibi alifariki.
Mama na mke, mwanamke alifariki.
Sikumbuki, lakini kuna msiba ulitokea juzi juzi.
Ulienda?
Nilienda.
Ulienda?
Ndio.
Oh, wewe kata gani?
Masai.
Masai.
Ndio.
Mama kwa wapi?
Yuko Simanjiro anafanya kazi.
Nataka nikuombee kwa sababu moja tu.
Ndio. Ndio.
Unaonewa. Roho ya kuonewa.
Ndio baba. Ndio baba.
Unamjua na mitu?
Ndio.
Unamjua na mitu?
Ndio.
Unamjua na Shie?
Ndio.
Unamjua Seuri? Aha. Nataka nikuondolee Lota, Lota, Lota. Nani Lota? Lota, sio Lota, Lota. Lota, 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 Makai, Makai na Lota.
Lota ni jirani yangu.
Makai, Makai.
Makai ni jirani yangu.
Makai, Makai, Lota, Lota.
Jirani.
Nani mwenye trekta? Trekta.
Ni tajiri wa bwanangu ndiye anafanya kazi kwa tajiri yangu anaitwa Lord.
Lota.
Ndio.
Ndio mume wangu anafanya kazi kwa huyo.
Ndio.
Okay, ndio hiyo na. Can I dip? Can I dip? Can I dip?
Nipa, nipa, nipa nabii.
Rakatapako sakata. Kuna kitu kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Naona Lota, Lota, naona kifuniko cha roho ya Farao mmefunikwa wote.
Ndio.
Na mno mtu ambaye anayo trekta na hiyo mambo, Lota, naona anatumikisha.
Ni mume wangu.
Na hata wewe mwenyewe, hata huyo mume hana tena ufahamu juu yako.
Ni kweli alipata hela sijui anapitisha wapi.
Hamna. Nifukue vitu na kuombea. Na kitu ambacho kitaenda kutokea, kuna ugomvi ambao utatokea kati yao.
Asante. Ndio.
Kwa sababu napokuombea kibali irudi, wanavurugana.
Asante. Napokea.
Alafu akivurugana ndio baraka zake zinakuja. In Jesus name.
Asante.
Can I prophesy somebody? Rosie, Rosie.
Rose ni jirani yangu.
Rosie jirani yako, kuna mtoto wako alikufa.
Ndio. Ndio, mwezi wa 7.
Alichukuliwa na wale kina Rosie. Mwezi wa namba 7.
Nilikuja hapa.
Nilipokuona naona mtoto anatoka alafu anakufa. Umesikia sauti nilipokuambia? Si umesikia? Alafu unaonyeshwa kina Rosie wako watatu. Na mauti ya huyo kijana, kuna mtu ambaye anaenda kupata kazi kwenye idara ya mambo ya TANAPA, ile mambo ya misitu misitu kama askari.
Ndio. Ndio.
Ambaye alikuwa anauza mkaa, anakuja mara mkaa karibu na msitu ambao uko nje.
Ndio.
Kwa hiyo mtoto wake alipigizwa pale, mtoto wa kike, wa kiume.
Ndio.
Ngoja. Najua unaonewa sana.
Na wameniambia bado watatu watakufa.
Naona sasa wale watu.
Na mimi
Kitu ambacho nakwambia leo, sikilize. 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 Nachokwambia, Mungu amekuonekania. Mwaka huu unaokuja.
ndio.
Mwaka unaokuja. Wakati tunamaliza hii.
Ndio.
Mwisho wa mwaka itakuwa ndio mwisho wa maadui zako wote kuzungumza na wewe.
Ndio.
Wataondoka wote, Mungu ataondoa moja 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 moja. Na Mungu anaenda kulipa fidia. Maana naona unateseka mwenyewe. Mume wako yuko wapi?
Yuko Moshi.
Rakasaka pakarokosa. My God. Analewa.
Ndio.
Ni ana kazi yake ni hiyo. Ngoja nimbadilishe leo. Muulize jirani yako, mume wako kazi yake ni ipi kubwa? Kesho saa 9 watawasiliana na wewe.
Ndio. Ndio.
Saa 9.
Ndio.
Wakati sasa anasema saa 9, kuna mzee anaitwa Steve yuko Moshi.
Ndio.
Steve, si unamjua?
Ndio.
Ni jirani. Yuko karibu na mume wako.
Ndio.
Wale wazee wataungana, mume wako ataletwa mkuku mkuku Arusha. Au hujui?
Sijui.
Haya. Mimi najua. Mimi nitamwambia miaka yake. Wewe ni mdogo tu 37.
Amen.
Hujui?
Sijui.
37. Nenda kafanye historia. Karudie historia ya wale wazee. Ndio watakwambia una miaka 37. Inatakiwa uwe na watoto watatu. Una wangapi?
7.
7.
Ndio.
Kwa sasa inatakiwa uwe na watoto watatu tu. Lakini ana 7. Okay, kati ya hao 7 kuna wengine ambao wewe kama ungetakiwa uwe nao 10. Hao watatu wako wapi?
Ni 7 tu nimezaliwa.
Wewe umezaa watoto wangapi? Na ingetakiwa kwa level hii ya umri wa miaka 37 uwe na watoto watatu.
7.
Una 7.
Ndio.
Lakini nikiangalia hao 7 kuna wengine watatu. Kwa hiyo maana yake ni 10. Sasa hao watatu wako wapi?
Sijui.
Hujui. Umetoa watoto, mimba imetoka ngapi?
Moja tu.
Moja.
Ndio.
Imetoka.
Ndio.
Watu, mtoto aliyefariki hakuna.
Wawili amefariki.
Wawili wamefariki.
Ndio.
Na mmoja akatoka. Sasa angalia. Yeye kwa mtazamo ingekuwa sio hii mauti tena. Lakini Lakini kwa utaratibu ambao angetakiwa akae hivi na miaka yake, angetakiwa awe na watoto watatu tu sasa anatembea tembea, waangalia kama wanne. Na hawa saba ambao anao wapo hai, siwaoni watatu. Ndio ile naona 1 2 3, 1 2 3, siwaoni watoto watatu.
Naomba unisaidie.
Na unataka mtoto mwingine.
Ndio.
Na tena uko kwenye maombi ya kutaka mtoto.
Ndio.
Can I bro? Za, jaza, jaza, za. Mwambie hapo saa. Nakuombea mwanangu. Nakuombea leo. Maana unapitia vita kwenye familia kule ulikoolewa.
Ndio.
Na mume wako sio mbaya. Lakini kuna wale wengine.
Ndio.
Unamjua Seuri?
Najua.
Ni mtu wako?
Ni mtoto wa mama mwingine wa
Mama
mama mkwe.
alikwambiaje?
Tumegombana na mke wake.
Mligombana mke wake? Kwa nini?
Ndio.
Usiseme. Mwambie kama usiseme, usiseme, usiseme. Ishia hapa. Najua kilichofanyika mkagombana. Na hiyo kitu ipo katika Mungu wako. Nataka nikuondolee saa ili uwe asiye macho haya, sio nikupe nawe kidogo.
Ndio.
Naye anataka nipe kitu kidogo ya kuona. Ha? Na wewe? Nani anataka nipe macho? Yeah. Wewe, rudi. Rudi, wewe kidogo. Mnataka kuona? Yaani, wewe unaonaje, unaweza kuonaje mpaka kwenye tumbo la mtu? Na watoto waliopotea, na watoto waliopo, na ambao wanahitajika kwa sasa, wengine waje baadaye. Na huyo mwanaume jinsi ambavyo yuko namna hiyo, na akaenda kwa yule mwingine akaja, maana yeye huyo mwingine yuko Nairobi, yule Seuri yeye akaja kwa huyu, na yule alikuja kwa huyu, huyo mama huyo.